Hapo kwamba watakwenda kulivuna asubuhi mapema. Bustani haivunwi, bustani ni ya maua. Labda kwa sasa katika maisha ya sasa maua yamekuwa biashara kubwa, ndo kuna mavuno ya maua, lakini zamani ilikuwa habari za mavuno ya maua hakuna, ni kitu luxurious. Sasa hivi maua ni biashara, kuna watu wanafanya mashamba ya maua na wanakwenda wakavuna, lakini kwa wakati ule ilikuwa hakuna kitu hicho. Kwa hivyo janna usitafsiri bustani kila mahala, wakati mwingine itafsiri kuwa ni shamba, wakati mwingine inakuwa pepo. Ja'alna li ahadihima, tumefanya kwa mmoja wao jannataini, mashamba mawili. Na ushahidi wa kwamba haya ni mashamba, tizama maneno ya mbele, min a'nabin, ya mizabibu. Sasa bustani ya mizabibu au shamba la mizabibu? Na ndio maana siku moja nikasema na pepo Mwenyezi Mungu kaiumba shamba, ndio maana ikaitwa janna, kwa sababu mna mito ya maji, mna matunda warumana na matunda mbalimbali. Sasa we huku mjini tunakokaa sisi kuna matunda, kullama ruziqu minha min thamari rizqan qalu hadha alladhi ruziqna min qablu wa utu bihi mutashabiha. Kwa hivyo pepo itakuwa kwenye shamba, haidhuru shamba yenyewe itakuwa na maendeleo, kwa sababu kuna ghurafun mabniya, kutakuwa na maghorofa yaliyojengwa. Na sasa hivi dunia iliyoendelea, matajiri wote na viongozi wakubwa wote hawakai mjini. Anaweza kwa mjini ana supermarket, ana majumba na magorofa na kila kitu, ana mabiashara, lakini anakokwenda kukaa inakuwa ni nje ya mji. Anapata nafasi ya bustani, anapata nafasi ya kisima cha maji, anakuwa na mambo yake mwenyewe, anafuga kuku, anafuga bata, ndege, mbuzi, kondoo, ng'ombe, ndo anakokaa kwa raha, anajinafasi kwa ardhi. Mjini vichochoroni. Lakini usije ukafikiri shamba hakutakuwa na ghorofa. Lipo ghorofa, kwani ghorofa haliwezi kujengwa shamba? Ni uwezo tu ndio unaowafanya watu mashamba wasijenge maghorofa, lakini si wala kwamba ghorofa haliwezi kupatikana shamba. Min anabin, la mizabibu, wa hafafnahuma, na tukayazingira au tukayazungushia, ndo ile watara almalaikata hafina min haulil, utaona malaika wamezunguka, wamezingira. Wa hafafnahuma, tukalizungushia shamba hilo au mashamba hayo mawili binakhlin, kwa mitende. Kwa hivyo mitende inakuwa kama vile ndo uzio wa lile shamba, mipaka yake, lakini shamba lenyewe lina la mizabibu, lakini mle pembezoni mote uzio wake ni mitende. Kama unapokwenda uwanja wa Mnazi Mmoja pale ukaona minini ile mivinje imezunguka. Kwa hivyo hilo shamba au hayo mashamba mawili yamezungukwa na mitende, na mitende nayo ni mazao. Zamani watu huku kwetu walikuwa mashamba wanazungushia minazi, inazungushiwa minazi. Kwa hivyo mitende ndio inozunguka mipaka yake yote, sasa ni mitende. Katikati tunalima za zabibu. Kwa hivyo huku tunapata zabibu na huku tunapata nini? Tende. Waja'alna bainahuma zar'a, na tulifanya baina yale mashamba mawili tena kipando chengine. Zar'a inakuwa ni kama ngano, mpunga, mtama, uwele, ulezi, ndio zara, nafaka. Kwa hivyo kutoka shamba na shamba katikati panaonekana pana bonde, kwa sababu mazao ya nafaka yanataka nini zaidi? Bonde. Kwa hivyo tukaweka mazao ya nafaka katikati, huku kuna mizabibu na huku kuna mizabibu, mashamba yote yamezungukwa kwa mitende, na katikati kuna mazao ya nafaka, yatakuwa kama ni ngano, mpunga, mtama, ulezi, uwele, ndio vitu vinavyokuwa vinaota namna hiyo. Inawezekana hata mahindi, kwa sababu nayo ni nafaka ya namna yake. Utajiri mkubwa huo, lakini wa kilimo. Anaeleza hayo mashamba mawili tena basi, kilta aljannataini, yote mashamba mawili, atat ukulaha, yameleta mazao yake, yani yamezaa vizuri. Ukul maana yake ni chakula. Sasa hapa kimeingia yote, zabibu zimezaa vizuri, tende zimezaa vizuri, na zile nafaka zimezaliwa vizuri.
Hakuna kilichokuwa kijazaa vizuri, vitu viko sawa sawa. Kilta aljannatain, yote mashamba mawili. Hiyo kilta inatumika katika muthanna ya muannath, Kullu inakuwa ya jamu, Kila inakuwa ya muannath, ya muthanna mudhakkar, na kilta ya muthanna muannath, yani vitu vyenye sifa ya kike viwili. Kilta aljannataini, yote mashamba mawili, atat ukulaha, yameleta mazao yake, chakula chake. Tena walam tadhlim minhu shay'a, wala hayajapunja katika hayo chochote, yani yamejaa sawa sawa. Kama ni mpunga, mpunga wa kwelikweli; kama ni ngano, ngano ya kwelikweli; kama ni mtama, mtama wa kwelikweli. Kila kitu kimejaa. Kama ni mahindi yamejaa kigunzi kizima, yako sawa sawa. Na kule kwenye zabibu ni zabibu za kwelikweli, zimetambaa kwenye chanja, zimezaa vizuri sana. Na mitende imejaa kocho kocho, tende zote, hakuna kilichopunja. Hata tukula imeleta mazao yake, wala mtadhlim minhu shay'a, haijapunja. Kudhulumu ni kupunja, ni kuleta kidogo. Umenifahamu? Yamezaa vizuri, yamejaa kocho kocho kila mahala. Wafajarna, na tukatumbua, bainahuma, baina mashamba hayo mawili, nahara, mto, tukachimba mto Mwenyezi Mungu, kwa sababu mito haichimbwi na binadamu kwa kawaida, ingawa binadamu wanaweza baadaye wakafanya artificial river, wakachimba mto kuyavuta maji kutoka kwenye bwawa au nini yakaja pale, lakini Mwenyezi Mungu ndo anayefanya hivyo kwa jiografia, yanachimbika yenyewe. Sasa Mwenyezi Mungu tukachimba baina yake au tukatumbua baina ya mashamba mawili mto wa maji, ikawa akitaka kumwagilia maji yako pale pale pale, anavuta tunakumwagilia kwa kupeleka wanyama na nini. Kwa sasa ndo anapeleka pampu pale, anayasukuma. Kwa zamani anapeleka wanyama au vibarua wanachota na kumwaga. Utajiri mdogo huo, neema ndogo hiyo, kubwa sana. Wakana lahu thamar, na alikuwa na matunda. Katika wakati huu tunaosema habari zake, alikuwa na matunda, yaani yashazaa, zabibu zipo na tende zipo. Hakusema wazara, zara haziitwi thamar, hapa zitakuwa ni zabibu na nini na tende. Kwa hivyo zilikuwepo zabibu na nini na tende, na hivi ndio vitu ambavyo vilikuwa ni kipusa, yaani wakati wowote unaweza kuwa nazo, wakati wowote unaweza kuuza zabibu na nini na tende, na ni vitu vya tunda. Wakana lahu thamar, na alikuwa na matunda. Maana sasa mitende imezaa na mizabibu imefanyaje? Imezaa. Faqala li sahibihi, akamwambia mwenzake. Tena akamwita sahibihi, mwenzake. Huyu sahibi anaweza kuwa ni jirani wa nyumba, jirani wa lile shamba, au ni mtu anayefanya kazi pamoja au anayekutana, lakini ameambiwa mwenzake. Wa huwa yuhawiruhu, na yeye anashindana naye, anamletea ubishi. Hiwarun ni dialogue, anashindana naye. Maanake huyu sasa kaona shamba lake liko vizuri, anamwambia wenzake kwa kushindana. Wa huwa yuhawiru, naye anabishana naye, anashindana naye, akamwambia kwa majigambo, ana aktharu minka malan, mimi ni mwingi kuliko wewe kwa mali. Na hapa qiraa nuni haivutwi, ndio maana alifu imewekewa kiduara huko juu katika misahafu ya sasa. Unaona hapo hilo ana, hiyo nuni na alifu, alafu hiyo alifu ya nuni imewekewa kiduara huko juu. Ukisoma mwisho wa msahafu anakwambia maana kiduara hicho ni nini. Kikiwekwa manake usio ukasema ana, uikate useme ana ana, ndio maana yake. Mwisho wa msahafu ukakufundisha. Ukiona alifu imewekewa kiduara hicho, manake ipo kimaandishi lakini haipo kimatamshi. Tumefahamiana? Zamani tulikuwa hatuyajui haya, na misahafu ya zamani ilikuwa haina alama, tunasema tu ana aktharu minka, eh? Lakini kisomo sasa ni ana aktharu minka. Ana mimi, akasema mimi aktharu minka, ni mwingi kuliko wewe, malan, kwa mali, wa a'azzu, na ni mtukufu kuliko wewe, nafaran, kwa watu. Wengine wametafsiri hapa watoto, na watoto wengi. Wengine wametafsiri watu tu wanaoniunga mkono, yani mimi sasa ni maarufu na nguvu kuliko wewe kwa watu, na vibarua, na watu ninaofanya nao kazi biashara, na watu wanaonipenda tu. Kwa hivyo mimi ni popular more than you, mimi ni maarufu kuliko wewe na watu wengi.
Si lazima iwe ni watoto. Angeweza kusema wa a'azzu minka walada, lakini mbele utaona huko itakapokuja inaweza kuleta maana ya watoto, inaweza kuleta maana ya watu wanaoniunga mkono. Na zamani watu wa vijijini, ukiwa na watoto wengi, manake una kundi, hasa wanaume, una kundi kubwa la nini, la kukuunga mkono wakati wa matatizo, kwa sababu zamani ilikuwa nchi hazina majeshi. Jeshi linaundwa kwa ajili ya vita, vikimalizika vita kila mtu anarudi kufanya lake. Kwa hivyo akiingia majambazi kukuibia, ni watoto sasa ndio watakaosimama kutetea mali yako, na kama kutatokea tatizo lolote. Kwa hivyo kuwa na watoto wengi nako ni kujigamba kwa zamani. Kwa hivyo hata ukitafsiri na ni mwingi kuliko kwa watoto, ni mtukufu kuliko kwa watoto. Yani watoto wangu mimi kiboko, wana uwezo mkubwa zaidi, au watu wangu mimi ni bora kuliko watu wako. Sasa hapa ndo alipojigamba akasema ana aktharu minka malan wa azu, ni mtukufu kwa watu. Haya, wadakhala jannatahu, akaliingia shamba lake, akaliingia shamba lake, wa huwa dhalimu li nafsihi, na hali ya kuwa yeye kaidhulumu nafsi yake. Yani ana majigambo, ana maringo, anajiona kama kwamba yeye ndio bora kuliko wote, Mungu kampenda yeye, wengine hamna lolote. Kwa hivyo ana kiburi, ana majigambo, kajaa upepo kichwani, yeye ndo yeye, alizeti zimemkubali. Zimekaa hivi alizeti zinampungia mkono, mzee, utajiri ndo huo. Namtolea mfano alizeti kwa sababu kwa alizeti zinalimwa sana. Kwa hivyo akaingia kajaa upepo kichwa pale. Wadakhala jannata wa huwa dhalimu li nafsi, na akaingia katika shamba lake, akaingia shamba lake hali ya kuwa yeye wao au hali ya kuwa yeye ameidhulumu nafsi yake, maana yake anajiona tena. Basi badali ya hiyo dhalimu li nafsihi, qala dakhala qala, kaingia kasema, ndio amesema kule kuingia, akaja akasema katika kule kuingia kasema, ma adhunnu, sidhani, antabida hadhi, kuwa litaangamia shamba hili abada, milele. Mambo yatakuwa hivi vitu, unaona eh? Penye fungu ndo penye nyongeza eh? Wasamli hali kisamvu, mzoea punda hapandi farasi, wamoja havai mbili, umenifahamu? Wahariri havai shifoni, maneno ya zamani, si wa shifoni, si havai kaniki. Yako maneno na hapa Zanzibar yalikuwa akisemwa sana zamani katika watu kujigamba, kupata ndio huku, kukosa sikujui. Yaani alimradi yeye yuko katika kujitapa tu kwa kile alichokipata. Ndio akasema ma adhunnu, sidhani antabida hadhi, kuwa yataangamia haya abadan, milele, baada ya bidu kuangamia eh? Yaani hayatoteketea, hayatotokomea haya tena milele. Penye fungu ndo penye nyongeza, mimi nitaendelea kupata tu, ujanja kuwahi. Sisi before, sisi ndo masimen mabaharia eh? Sisi ndo wajanja wa mjini na mambo kama hayo. Asalafu sasa, wama adhunnu, wala sidhani saata, kwamba saa qaimatan itasimama hata siku moja. Yani wengi wametafsiri sidhani kama kutakuwa na kiyama. Haya mambo ni mwendo mdundo tu, hakuna kumalizika ulimwengu bwana. Na wengine wametafsiri sidhani kama saa itasimama kuyamaliza haya, kuyaharibu, yani haitatokea maangamizi, hakuna anaweza kuangamiza hili. Wako waliosema saa kwa sababu ina alifu na lamu hapa, anaizungumzia kiyama kwamba hakuna kiyama, amini hata akhera. Na wako waliosema haamini kama iko siku itafika saa pataharibika hapa, lakini ya kiyama inaelekea zaidi kwa sababu ya maneno ya mbele. Kasema wala in ruditu, na hata kama nitarejeshwa ila rabbi, kwa huyo Mola wangu, kama mnavyosema nyie. Wala in ruditu, ndio wale waliosema hii ni saa ya kiyama, kwamba sidhani kama kuna kiyama, mambo yanakwenda tu. Lakini haya semeni kama kiyama kipo, basi hata ikirudishwa huko ndo yale yale tu, duniani tajiri na akhera ametajiri.
Duniani ni mjanja na akhera nitakuwa mjanja. Duniani nimepata na akhera nimepata. Mimi ni wakupata tu, nyie ndio fungu la kukosa. Kufuru sasa. Ile wala in kuonesha kama kile kitu hakiamini. Na hata ikiwa ruditu, nitarejeshwa ila rabbi, kwa huyo Mungu wangu, basi la ajidanna, kweli hakika nitakuta khairan minha, bora kuliko hili shamba hili munkalaba limegeuka. Hichi cha mtoto tu, huyo Mungu mwenyewe ananijua mimi, hata akinirudisha huko atanipa bora kuliko hichi. Mimi wakupata tu duniani na akhera. Hiyo kama hiyo akhera mnayosema nyie ipo, anasema hivyo, basi nitapata vizuri zaidi kuliko hivi. Bwana huyu alivyo eh? Sasa hiyo ndo kiburi, majigambo, fahari ya kupita kiasi. Akasema maneno hayo maneno kayasema na yule mwenzake anayasikia. Sasa hii munkalaba manake kupinduka au kugeuka eh? Inqilab manake ni mapinduzi, na mapinduzi manake ni mabadiliko ya kutumia nguvu. Katika siasa kuna mapinduzi na mageuzi, ni vitu viwili. Revolution and change. Every revolution will bring change, but not every change will be brought by revolution. Kila mapinduzi yataleta mabadiliko, lakini si kila mabadiliko au mageuzi yanaletwa na mapinduzi. Mengine mnaweza kukaa wenyewe tu kwa khiari tu mkasema tubadilishe, tumetoka mfumo wa chama kimoja twende mfumo wa vyama vingi. Si lazima hayo mapinduzi. Sasa inqilabu ni mapinduzi, yaani kitu utake usitake kitabadilika kwa nguvu. Sasa khaira mina mkalaba, bora kuliko haya yamepinduka, yani lazima itakuwa hivyo, yatakuwa bora kuliko haya kwa nguvu, hakuna khiari. Umefahamu lugha yake? Yani anajitapa, anajigamba, anajiona, ana kiburi na dharau za hali ya juu kabisa. Qala lahu sahibu, akamwambia yeye yule mwenzake, yani yule mwenza sasa anasema, na Qur'ani imemwita sahibu huyu kwa yule, na yule imemwita sahibu, ingawa ukiwaangalia watu wawili hawezi kuwa marafiki kwa hizi fikra zao, lakini kasema mwenziwe, kwa sababu mwenza katika matumizi ya Qur'ani, wasahibu biljambi, anaweza kuwa kwa ujirani tu akawa mwenzio, manake huna budi ndio huko. Wasahibu fi safari, inaweza kuwa mwenzako safarini tu, mmekaa siti ya dirishani na siti hapa, kisha kuwa mwenzako hata kama si wa hivyo kwa pamoja. Kwa hivyo kuna jambo lilikuwa linawakutanisha, kama si ujirani basi mambo ya kazi na vitu kama hivyo. Tumeelewana? Basi qala lahu, akamwambia yeye sahibu yule mwenzake, wa huwa yuhawiru, naye anashindana naye vile vile, kama ilivyokuwa huyu anashindana na huyu naye anashindana, lakini huyu atashindana kwa kheri, yule kashindana kwa shari. Na ndo mashindano yanapotokea ati mkiwa nyote katika kheri, ushindani wenu hauwi wa ugomvi wala wa uhasama, unakuwa ni kuhamasishana tu. Lakini kama mnashindana kwa kweli, kuna mmoja atasema kinyume cha mwenzake, basi wa huwa yuhawiru, naye anamjibu. Na kwa hivyo hiwar inatakiwa wakati mwingine, ukimwona mwenzako ukasema silo, usimwache. Ukiona pana salama katika kumwambia, kuna uwezekano wa kuongoka, au ukamshinda tu akachanganyikiwa na hoja yake, inatosha. Ikiwa unaona hatokudhuru. Kama atakudhuru, tafuta kwanza pahala pa kujihami, usije ukadhuriwa. Qala lahu sahibu, akamwambia yeye yule mwenzake, wa huwa yuhawiru, naye vile vile anashindana naye, akamwambia hivi, akafarta, ndo umekufuru, billadhi khalaqaka, kwa yule aliyekuumba. Maana sasa hiyo ni kufuru. Mwenzake kesha tafsiri kwa ile ni nini? Ni kufuru. Ile ya kumwamulia Mungu kwamba hata kama kuna huko kufufuliwa mnakuamini nyinyi, basi mimi nitarudishwa nikute yamepinduka, yamekuwa mazuri zaidi kuliko haya. Kuna mtu mmoja nilimtahadharisha Ni Muislamu, nikamwambia arudi kwenye aya hizi. Wanasaidia wanyonge duniani, wanasaidia nchi maskini, ndio watu kwa watu kwenda peponi. Wale watakuwa kule peponi watapata daraja kubwa hata kuliko sisi. Nikamwambia zisome zile za Suratul Kahfi, usitizame, usiseme seme tu maneno. Sisi hatukatai, wama yafalu min khairin falan yukfaru, na wema wote wanaofanya hatukanushi, lakini tusifike kwenye itikadi hizo za mambo ya Mwenyezi Mungu tukamwamulia atakapowalipa huko, tusiingie. Tumefahamiana? Tutakuwa tunaichokoza nini imani, eh? Tuiache. Basi akasema akafarta, ndo umemkufuru billadhi, yule ambaye khalaqaka, kakuumba, min turabin, kutokana na mchanga, thumma min nutfatin, kisha kutokana na kitemwa, ndo lile tone, lakini tunaliita kitemwa sisi sababu natafa, kutema, na ule mzigo unatemwa na bwana mkubwa. Bwana mkubwa si ana ile tundu ambayo haina meno, lakini si anatema mzigo. Au nifafanue zaidi? Amshafahamu eh? Basi umeumbwa na kitone hicho. Yaani kwanza tulianza kwa Adam na mchanga, alafu baadaye tukaingia kwenye nini? Kwenye utaratibu wa nutfa wa wetu sisi wa kitone. Thumma sawaka rajula, kisha akakusawazisha mwanamme, yani akakufanya mwanamme sawa sawa. Manake ukishaingia kwenye tumbo la mamako, kuna siku watu wanakuwa hawajui wewe jinsia gani, mpaka baadaye inakuja ndio inabainika jinsia yako. Na hata hivyo ukisha kutoka unakuwa mwanamme, lakini bado si sawa sawa, mengine bado hujayaweza, mpaka unapokuja kuwa mwanamme sawa sawa, pana mchakato mrefu sana, mpaka unabaleghe, mpaka inakuwa hivi, mpaka inakuwa hivi, pana mchakato. Thumma sawaka rajula, kisha akakusawazisha ukawa mwanamme sawa sawa. Ukumbuke unamkufuru huyu kwa haya tu uliyoyapata. Alafu anaendelea, lakinahu Allahu rabbi. Nimesema hii nuni haivutwi kwa sababu alifu yake umeona juu ina kinini hicho kiduara hicho, na ukirudi huku mwisho kwenye msahafu kaelezea misahafu yote ya sasa kwamba kwa maana alifu hapo inaandikwa haitamkwi. Lakinahu Allahu rabbi, lakini yeye ni Allah Mola wangu aliyefanya haya, sio hivyo unavyosema wewe. Wala ushriku bi rabbi ahada, wala simshirikishi Mola wangu nayo na yoyote. Aliyoyafanya Mwenyezi Mungu kayafanya Mwenyezi Mungu, hakuna mwingine anaweza kuyafanya. Kwa hivyo keshamuonesha kuwa wewe sasa, kwa hivyo unakwenda kwenye shirki, unajifanya wewe kama Mungu sasa, kama vile unamlazimisha Mungu akupe neema na aendelee kukupa neema kwa lolote litakalotokea. Hiyo sasa ishakuwa ni kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anajivua, lakini anampiga kijembe. Hakumwambia umemshirikisha Mungu, kaambia umekufuru tu. Alafu akasema lakinahu wallahu rabbi, lakini yeye aliyefanya hayo ni Allah Mola wangu mimi. Wala ushiriku bi rabbi ahada, wala mie simshirikishi Mola wangu na yoyote. Manake kama vile kumwambia wewe unamshirikisha Mwenyezi Mungu. Umenifahamu? Kuna wakati unaweza kujikatalia jambo, lakini kwa upande wa pili unamtuhumu mwenzako. Kwa mfano umekaa mnazungumza hivi, eh bwana, saa ngapi sasa hivi? Saa 4 sasa hivi. Ah, mimi sichelewi kurudi kwa mke wangu bwana. Sasa unamwambia mwenzako nini? Saa 4 sasa hivi, ah, sitaki kumkera mke wangu mimi bwana. Sichelewi mimi kurudi kwa mke wangu. Unarudi. Maana unambia kijembe yule kwamba wewe endelea kubaki hapo, uchelewe kurudi kwa mke wako, utajijua. Umefahamu lugha hiyo? Wala ushiriku bi rabbi. Kama wewe unamshirikisha Mungu utajijua mwenyewe, lakini mimi simshirikishi Mola wangu na yoyote. Kampiga bonge la kijembe, lakini hakutaka kulisema wazi wazi wazi. Walaula, na kwa nini, idh dakhalta jannataka, ulipoingia kwenye shamba lako, qulta, usingesema masha Allah. Anamkosoa na kumreke.
Walaula, na kwa nini tunatafsiri hivyo, lakini mbele tutaweka nge. Hii laula ikija inaonesha kukataa na lau inaonesha kukubali, lakini zote zitakuja unge unge unge. Ile laula usinge, ile lau unge. Manake ni nini hiyo? Harfu mtina'in. Hii laula limtina'in na ile harfu mtina'in liwujudin, yani jambo halikufanyika lakini listahili lifanyike kwenye lau. Na laula ni jambo ambalo limefanyika lakini lilistahili lisifanyike. Lau ni jambo ambalo halikufanyika lakini lilistahili lifanyike. Laula ni jambo lilofanyika lakini lilistahili lisifa. Ndo msingi kwa kutumia hizi lau na laula ambazo ndo ile nge na usinge, na wengine sema ngaa na usinga. Ningalimwambia, nisingalimwambia, ningelimwambia, nisingelimwambia. Tutumie vipi ngali ngeli? Wako bwana wamesahau nyimbo yao wanajeshi, yangali Kenyatta makoko makoko yalobakia, yangali Kenyatta au yangeli Kenyatta. Ungakesha kisimani na maji watu wateka, au ungekesha ngana nge. Lakini ningalimwambia, ningelimwambia, zote zinatumika. Tumezoea kwenye Kiswahili sanifu nge kuliko ngaa. Ungakaanga tu chini ya nini? Ya gari. Ngaa ipo kidogo tu kwenye matumizi katika lahaja kuna tofauti tofauti. Kwa hivyo tutumie ngee ambayo ni ya Kiswahili sanifu eh? Basi hapo akasema walaula, na kwa nini idh dakhalta jannataka, ulipoingia kwenye shamba lako, qulta, usingelisema masha Allah, ametaka Mwenyezi Mungu, la quwwata, hakuna nguvu, illa billah, isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu. Ungesema hivi ingekuwa bora, kwa sababu kwenye kulima kote mbegu unaweka wewe, sawa, unachimba vishimo, unapandikiza, unaatika, unafanyaje, unamwagilia. Anayeiozesha mbegu alafu ikatoa mche kule ndani, wewe kule kwenye ardhi kazi anafanya nani? Na kwani kila aliyelima aliyepandikiza mbegu mche umekuja juu? Aliyebariki mpaka ukaja juu nani? Lakini na hizo mbegu ulipokwenda kuzichukua wewe uliziumba? Na mtu wa kwanza kufanya kilimo duniani mbegu kachukua wapi? Si katika mapori alikotengeneza Mwenyezi Mungu? Na chote kinachozaliwa kiko katika mchakato wake. Hali ya hewa ya kwamba miti ikubali, anaikontrol nani? Ardhi kuwa na rutuba, ana control nani? Hata ukitia mbolea iwe ya samadi, mavi ya ng'ombe, kwani yale mavi umeumba wewe? Na zile nyasi alizokula yule ng'ombe umezitengeneza wewe? Na ng'ombe mwenyewe na tumbo lake lilotengeneza ile, hata kama ni ya chumvi chumvi, hata kama ni nini, mbali na wewe mwenyewe kakumba Mungu, na hiyo akili kakupa Mungu, na hiyo mipango kakupa Mungu. Tena kwa nini usiseme Mungu kataka? Jamaa anamkamata vizuri eh? Qulta, kwa nini usingesema masha Allah, ametaka Mwenyezi Mungu, la quwwata, hakuna nguvu ya kufanya mambo illa billah, isipokuwa kwa Allah. Akitaka ndo yanakuwa, hakutaka hayawi. Intarani, ikiwa unaniona mimi, na ile nunu mutakallimi mahdhufa, takdiri yake intarani, na kipo kiraa hicho cha kuvuta intarani ana aqalla minka malan wa walada, intarani, na itakuwa mada hapo tarani eh? Lakini intarani kama vile wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, na kiko kira illa liya'buduni. Kwa hivyo kuondoa ile ye ya mutakallim ipo katika kiraa, ndio kiraa chetu mashuhuri. Intarani, ikiwa unaniona mimi, ana mimi, tena ana inakatwa kwa sababu ya hicho kiduara kilichokaa juu hapo, Aqalla minka, mchache kuliko wewe, malan, kwa mali, wa walada, na watoto. Tumesema kule a'azzu nafara, tukasema ile nafara inaweza kuwa watu, inaweza kuwa watoto. Lakini hapa huyu anayemlaumu, ukiniona mimi ni mchache kuliko wewe kwa mali na watoto, kalileta wazi wazi walada, watoto. Kwa hivyo ile nafara kule kakusudia watoto. Si ndio alomwambia ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara. Sasa wanamwambia ikiwa unaniona mimi ni mchache kwako kwa mali kuliko wewe na kwa watoto. Kwa hivyo ile nafara pale imemaanisha watoto, ndivyo alivyofahamu huyu aliyeambiwa. Imefahamika? Maana ufahamu wetu wa nafara umekwenda kwamba ni watu tu ndo lugha, lakini tumefahamu kwamba msemaji alikusudia watoto, kwa sababu huyu anayemjibu kamwambia ukiniona mimi ni mchache wa mali na watoto. Kwa hivyo kafahamu yeye kuwa nafara pale manake ni watoto. Hakurudisha neno lile intarani ana aqalla minka malan wa nafara. Imefahamika vizuri? Kwa hivyo wakati mwingine maneno yanafahamika kwa yule aliyesemeshwa mara ya kwanza. Ni kama mimi kwambia wewe nini, wewe huna kitu wewe. Sawa, mimi sina elimu kama wewe. Kwa hivyo ina maana ulichofahamu nilikwambia huna kitu, maana yake huna elimu. Lakini niliposema huna kitu, ingewezekana huna pesa, huna elimu, huna maarifa. Au mngesema bwana wewe huna lolote. Sawa, mimi sina pesa kama wewe. Ina maana ile neno lolote limetafsirika kuwa ni pesa kwa huyu mtu wa pili. Watu wazima tumeelewana? Kwa hivyo ile nafara kule tunaitafsiri walada kwa sababu ya huyu mtu wa pili alivyosema. Qur'ani ni kitu kizito eh? Basi akasema hivyo, lakini anaonekana huyu jamaa akakasirika. Sikiliza maneno ya mbele. Fa asa rabbi, basi huenda Mola wangu an yuutiani, akanipa mimi. Ndio yale aliyoyutiani ya ulmutakalimi mondolo ikawa yuutiani, akanipa mimi, na kiko kiraa cha kuvuta, khairan min jannatika, bora kuliko hilo shamba lako. Wala kusema jannataika, sema jannatika, moja tu, nikapata moja tu likawa bora kuliko yote hayo mawili, nikapata shamba bora kuliko ile shamba lako moja. Hapa akasema vizuri kwamba Mwenyezi Mungu anaweza tena, akaweka asa, huenda. Usinidharau bwana, naweza kupata na mimi kidogo nkanawa uso. Lakini maneno ya mbele yanaonekana kakasirika, akasema wayursila alaiha, na akalitumia shamba hilo husbana mina samai, janga kutoka mbinguni. Anamwapiza sasa. Husban inatafsiriwa kuwa ni janga, lakini neno halisi ni mahesabu. Ashamsu walqamaru bihusbanin, jua na mwezi viko kwa mahesabu. Kwa hivyo huenda Mwenyezi Mungu akalitumia mahesabu kutoka mbinguni, lakini mahesabu ya hapa ni janga. Katumia tu neno la kuzimua mahesabu. Sio Waswahili siku hizi katika lugha za vijana tunasema naona kwenye nyumba yako pana mpapai, mapapai shapea hayo. Jamaa wakipita wanapigia mahesabu hayo. Wanapiga mahesabu maana yake nini? Wataka kuyaiba wakauze, wanapiga mahesabu, do lile nitapata shilingi ngapi au nitakula nitashiba, mahesabu. Au Kiswahili hichi wewe hukijui cha kupigia mahesabu. Eh? Au sema bwana walinde wali wako. Vijana unawapigia mahesabu, unapiga mahesabu nini sasa? Waharibu. Kwa hivyo mahesabu inaweza kuja katika maana ya janga. Wayursila alaiha usbanan, akalitumia hilo shamba mahesabu, maanake janga. Tena minasamai, mahesabu yao kutoka mbinguni. Sasa mahesabu ya kutoka mbinguni yanakuwa vipi? Ndio hilo majanga au janga kutoka mbinguni eh? Husbana minasamai. Alafu isitoshe fatusbiha saidan, basi likapambazukiwa saidan, uwanda zalaka, unaoteleza.
Hilo shamba lako likageuka uwanda unaoteleza, yaani sasa ni tambarare, tope tupu, au pakavu, hamna lolote. Zalaka ni kuteleza. Wa iyakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka biabsarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu la majnun. Na kwa kweli wanakaribia makafiri kukutelezesha kwa mitazamo yao. Wakimwona mtume wanamtizama hivi, yani yale macho wanatamani yaanguke sasa hivi ateleze. Ukichukua katika tafsiri ya kwanza, wanatamani yaanguke wapate kucheka, hilo limeanguka, machokodo. Na wengine wanatafsiri maana ya pili, ukosee, kwa sababu kuteleza nako ni kuko Wanakaribia kukukosesha kwa mitazamo yao, kwamba wanaona iko siku atafanya kosa, iko siku tutampata huyo, iko siku itakuwa hivi. Lakini zote ni kuteleza, ikiwa kuteleza mguu au kuteleza kwa kufanya nini? Kwa kufanya kosa. Sasa yeye anazungumzia hapa kuteleza kwa mguu, utakuwa uwanda unaoteleza, maanake hamna kitu hapa. Kamwapiza hajamwapiza, shampiga alal badiri. Maanake sisi tunasema hivyo alal badiri, alal badiri ni jambo ambalo linapingwa lina nini Lakini ala kula hali, yani kimazoea, kamfanyia jambo, kamtamkia jambo la kumwapiza, kutaka mambo yake yaharibike. Hatari. Au kama si hivyo, yusbiha mauha ghauran, lipambazukiwe asubuhi kweupe, maji yake yamenywea. Ghauran, yamenywea. Qul araaitum in asbaha maukum ghauran faman yatikum bima'in ma'in. Sema mnaonaje mkiamka asubuhi maji yenu yamenywea, yamekauka, yamekwenda chini yote, nani atakayekuleteni maji ya chemchem mazuri kama si Allah? Ghara ni kwenda ndani, mpaka pango linaitwa ghara. Ghauran tunasema yamenywea, yani ardhi imeyanywa yote, imekwenda chini. Kwa hivyo ardhi imekuwa kavu, hamna kitu. Inawezekana pia. Na wanazuoni wengine wanasema huyu alikuwa ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu, huyu mtu wa pili. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alishamuonesha kuwa yatatokea hayo, lakini hakutaka kuzungumza kwa lughatul jazmi, lugha ya kukata kwamba ndivyo itakavyokuwa, kwa sababu inshaa, mpaka atake nani? Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hataki mpa walii ilhamu asizungumze kwa lugha ya jazmu kwamba itakuwa tu kun fayakun. Kwani kun fayakun ni yako wewe? Na tunao waganga wajinga wanakwambia hili jambo ni kun fayakun, nenda nakwambia kun fayakun yako wewe. Inama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, yake yeye Mwenyezi Mungu tu ndo kun fayakun, hakuna kun fayakun ya mtu mwingine. Ukiomba Rabbi iwe kun fayakun, sawa, umemuomba yeye afanye hivi. Tumefahamiana? Zamani tulikuwa tunasoma ile kasida, Rabbi ajaye na shari waijua yake siri, ivunje yake dhamiri, asiweze kusimama, iwe kun fayakun. Tunasoma hivyo, tumefahamiana? Lakini mnamuomba Mungu iwe kun fayakun, lakini sio wewe. Kwa hivyo ndio maana nasema asa, huenda haweki kwa kukata, lakini Mungu keshamuonesha kuwa ndio yatakayokuwa. Au yusbiha mauha ghauran, au pakapambazukiwa maji yake yamenywea. Falan tastatia, basi utoweza lahu kwa ajili ya hayo maji talaba, kuyatafuta. Utoweza kwa hayo maji kuyatafuta, yamekwenda chini yote. So yule ana mto pale, wafajarna khilalahuma nahara, ndo anaringia ule mto. Sasa je, maji yakinywea yakenda chini yote hayo, utaweza kuyatafuta wewe? Kuyachimbia huko kwenda ukayatoa ukayaleta? Kwani umefanya wewe? Mwenyezi Mungu anasema wafajarna khilalahuma nahara, tukatumbua sisi katikati ya mashamba mawili yale mto. Ni kazi ya Mungu hiyo, kenda zake chini yote, utafanya nini wewe? Kamwapiza huyu eh?
Na zote naziwekea hiyo au na nini kwa kuondoa ile lugha ya uhakika, kwa sababu si yeye atakayefanya. Mna uwalii hapa, huyu ni walii wa Mwenyezi Mungu. Huyu aliyedharauliwa huyu akajibu haya ni walii wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Naye kilichomkera ni ile kufuru na majigambo ya yule jamaa. Ingekuwa hakukufuru na kujigamba wala singemwapiza. Siku moja nilizungumza mahala nikataja habari za uwalii, jamaa mmoja katika Ansari Sunna wenzangu akasema, wewe Sheikh Msabah, Ansari Sunna mzima unaamini mawalii? Nikamwambia wewe inaonekana hata Qur'ani hujui. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Mbona ziko nyingi katika Qur'ani zinataja mawalii wa Mwenyezi Mungu? Ni suala tu ni kwamba fikra nzima ya kueleza mawalii wa Mwenyezi Mungu imetiwa machumvi mengi, watu wameitumia katika kujigamba na kuwadharau watu. Kwa hivyo watu wa Sunna walipokuja na harakati zao wakasema tupunguze makali, ngoja tu yapinge pinge ya mambo mpaka watu watakapojichuja yakae sawa. Lakini yakijichuja lazima ukubali. Wal awliya dhawu karamatin rutab wa man tahawli waladin min ghairi ab. Na mawalii wapo wana makarama kwa daraja, lakini walipoishia hawawezi kuleta mtoto bila baba, maanake huo ni muujiza anafanya Mungu tu. Asije walii akamwambia mwanamke, njoo nitakufanyia maarifa utapata mtoto bila kuingiliwa. Kimbia haraka sana, hiyo si kazi yake. Anaweza akageuza akawa si walii, wewe ndio walii shetani, aulia shetani, Huyo ni walii wa shetani. Na Ibn Taymiyyah, Mungu amrehemu, mtu mzuri sana, mtetezi wa sunna kwelikweli, katunga kitabu kakiita Al-Furqan baina awliya illahi wa awliya rahman wa awliya shaitan, tofauti iliyopo baina vipenzi vya mwingi wa rehma na vipenzi vya shetani. Kwa hiyo kuna mawalii wa shetani na mawalii wa Mwenyezi Mungu. Na Ibn Taymiyyah mtu wa sunna kwelikweli, na kazungumzia habari za mawalii. Kwa hivyo usifikiri swala wali halipo, halipo, lakini liwe katika utaratibu wake unaotakiwa. Haya bwana, akamwapiza. Kwa hivyo anaonekana alikuwa wali na akakasirika na ile kufuru yake. Wa uhita bi thamari, na yakazingirwa matunda yake yule jamaa, yani yakavamiwa na lile lile janga kutoka wapi? Kutoka mbinguni, ile husbana mina samai, kama jamaa alivyosema fa asa rabbi, ikawa vile vile. Wa uhita, yakazingirwa ile muhit, wallahu min waraihim muhit, yakazungukwa yale matunda yake, yani yakavamiwa na lile lile janga kutoka husbana mina samai. Wa uhita mabnul majhul bi thamari, pakazingirwa kwenye matunda yake. Fa asbaha, akapambazukiwa asubuhi, maana mambo yalifanyika usiku, kama wale ashab aljannati idha aqsamu la yasrimunaha musbihina wala yastasnun fatafa alaiha taifu min rabbika wa hum naimuna, na wao wamefanyaje? Wamelala. Kwa hivyo ni usiku. Kwa hivyo likazingirwa, likazungukwa yale matunda yake usiku, yakaangamizwa yote kwa hilo janga kutoka wapi? Kutoka mbinguni. Fa asbaha, akapambazukiwa asubuhi, yuqallibu kaffaihi, anapindua viganja vyake. Ndio ile munqalaba, kupinduka. Yuqallibu maana kanafanya hivi, ni ishara ya kusikitika. Yuqallibuka, hiyo kinaya anin nadami inaitwa katika fani ya balagha, inaitwa kinaya anin nadami, fumbo la kujuta. Sitasema akatafuna vidole akang'ata, na hiyo iko wa yauma ya'adhu dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani takattu ma'a rasuli sabila. Sasa anajuta maana kinaya anin nadami, fumbo la kujuta. Basi akapambazukiwa asubuhi, yuqallibu kafai, anapindua viganja vyake huku na huku, ala ma anfaqa fiha, kwa kile alichohudumia ndani ya lile shamba. Anfaqa, alichotumia, gharama zile ndo zinazomletea tabu, katumia gharama kubwa.
Kachukua vibarua umwagilie katika michezo, kafanyaje kafanyaje, gharama. Yani ningejua kama mambo yatakuwa hivi, mimi nisingelima ati. Bonge la hasara. Ala ma anfaqa, kwa kile alichotumia, fiha, ndani ya hilo shamba lake. Wa hiya khawiyatun, nalo hilo ni gofu, ala urushiha, kwenye chanja zake. Ndio ile unaikumbuka, au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha. Tunapata neno arshi, maana yake nini hapa? Urush ni jamu ya arsh. Sasa kwenye shamba la mizabibu lazima mizabibu itengenezewe chanja, inatengenezewa mfumo fulani wa miti ya umbao nini, kwa sababu ule ni mti wa kutambaa. Na mipeshen vile vile inafanywa hivyo hivyo. Nyie kwenu mnalima mipesheni, eh? Mnatengeneza chanja, mnazitaja kwa lugha kwenu, ndio hivyo chanja. Chanja ndio Kiswahili. Chanja na chanja ni neno moja linaandikwa sawa sawa, lakini kuna chanja na chanja, lazima ufanye tafashi. Umenifahamu? Ndio chanja. Kama vile changu na changu. Wewe unajua tofauti ya changu na changu? Unaona Kiswahili kwenye lafzi kuna changu na changu. Changu ni kitu changu mimi, changu ni aina ya samaki. Kuna chozi na chozi. Chozi linatoka kwenye jicho na chozi ni aina ya ndege. Tafashi. Na Waswahili bado mpaka sasa hawajabuni herufi inaweza kutofautisha baina ch na ch, chafu na chafu. Chafu ni kubwa na chafu ni kitu cha kawaida tu, nguo chafu, lakini lile babu chafu. Umenifahamu? Na chafu. Na bado katika Kiswahili chetu hakuna utofauti katika maandishi, inaandikwa vile vile. Angalau kule kwenye ng'ombe kidogo kuna kile kikoma, ukiandika ng'oa inakuwa ni ng koma juu ng'o, alafu a inakuwa ni kung'oa hivi. Ukiondoa ile koma itakuwa ngoa, na ngoa manake ni wivu. Ukimlilia ngoa unajipatisha dhiki, yaani ukimlilia wivu utasumbuka bure. Ngoa na ng'oa kwa koma tu. Sasa chafya na chafya, chachafya au chachafya ni tofauti. Tumefahamiana? Kama mtu ana machafya mengi, yule machafya au chachafya. Lakini sema chachafya, sumbua mtu, mchachafya. Turudi, nitakuwa mwalimu wa Kiswahili hapa. Alafu watu wa taasisi wakinialika tutazungumza vizuri zaidi. Wa hiya khawiyatun ala urushiha, nalo ni gofu juu ya chanja zake, yani limeporomoka. Na chanja ni zile zinazobeba zile zabibu na mapeshe na nini. Lakini ikiwa ni nyumba, basi itakuwa urushi ni misingi. Au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha, nalo ni gofu juu ya misingi yake kile kijiji, zile njia. Kwa hivyo urushi inategemea limetumika mahala gani. Ndio ile chanja iko inawekwa kwenye gari. Kuna chanja ya kuanikia mihogo. Ni washamba, si mnakumbuka chanja ya kuanikia mihogo? Au hamwijui tena? Nyie mnayo kwenu chanja ya kuanikia mihogo? Nyie hamwaniki mihogo. We ni wala kwenu mnayo ya kuanikia mihogo? Mnahitaji kichanja. Ndio, lakini e ndio ile kwa lafzi ya kwenu, lakini ndio hiyo chanja ya kuanikia nini? Ya kuanikia mihogo. Zipo za aina kwa na iko ya kwenye gari, ya kubebea mizigo eh? Na hili neno chanja tata, chanja chanja kuni, chanja chanja mvua, kuku mweusi na kuku mweupe, ramba ramba juu walitoke, chanja mvua eh? Haya bwana, leo Kiswahili kimepamba moto. Basi ala urushiha wayaqulu, na anasema sasa, ya laitani, majuto yangu mimi, au natamani mimi, lam ushrik bi rabbi ahada, nisingemshirikisha Mola wangu na yoyote. Anajuta na yeye mwenyewe anakiri kwamba kwa kufanya vile kamshirikisha Mwenyezi Mungu eh? Kwa hivyo anasema natamani mimi, majuto yangu mimi, ya laiti mimi, ndo ya laitani Kiarabu cha Kiswahili, ya laiti lam ushrik bi rabbi, nisingemshirikisha Mola wangu ahada na yoyote. Walam takun lahu fi'atun, na hakikuwepo kwake kikundi, yansuruna huku kinamtetea, min duni lahi, dhidi ya Mwenyezi Mungu. Hii takun inaweza kuwa tama na inaweza kuwa nakisa, kote inafanya kazi kwa wale waliosoma nahwu. Nimeitafsiri kama tama, na hakikuwepo kwake fi'atun, kikundi, yansurunahu, kairudisha dhamiri kwa wingi, kikundi kinamtetea. Hakusema tansuruhu, yansurunahu, wanamtetea, kwa sababu kikundi ni wengi. Ina maana kule mwanzo alikuwa na mashabiki huyu, lakini baada ya kufikwa na hili tatizo, kila mshabiki kafanyaje? Kajisebua, kajitoa, kanyanyua mikono juu, lako peke yako. Na unajua mambo ya kujitapa na nini, unapata watu wangu huo, wangu huo. Ukishavua nguo tu watu limeathirika, limevua kweli, tumelijaza upepo eh? Huyo pigana naye, huyo pigana naye, huyo. Zamani kwa wadogo unasukuma, unamweza, unamweza, pigana naye, unasukuma na kichwa, pigana naye, na yule kamsukume kichwa, uniwezi, pigana, uniwezi. Mkianza kupigana wanakaa pembeni, wanatazama. Ukianza kulia, limepigwa hilo, limepigwa, walishakutomeza, alafu wanakutia kwenye matatizo, hawakusaidii. Kwa hivyo kila wakati hakim aqlaka, itawalishe akili yako, usikubali kufanyia kazi akili za watu wengine. Kama akili yako haijakubali acha. Fama kana lahu, basi wama kana lahu walam yakun lahu, na haikuwa kwake fiatun, kikundi chochote, yansuruna, ukinamtetea, min duni lahi, dhidi ya Mwenyezi Mungu. Wama kana muntasira, na hakuwa mwenye kutetewa na yoyote. Wote wakamwacha mkono, likabaki peke yake linajuta tu. Na hilo ndio tatizo kubwa la watu wanaokwenda kitutusa, kutanguliza kichwa mbele bila kufikiri, headed on eh? Hilo ndio jambo limekuwa kubwa. Hapa ndo tuna conclude kisa hichi. Hunalika alwalayatu lillahi alhaqi, huko ndiko kwenye mapenzi ya Mwenyezi Mungu ya kweli. Kwenye habari kama hizi ndio kwenye mapenzi ya Mwenyezi Mungu ya kweli, ya kweli kweli. Yule akitubu atarudi, atapendwa kwa Mwenyezi Mungu, lakini yule mwenzake alishakuwa kipenzi wa kweli wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Ndo alwalayatu, mapenzi ya Mwenyezi Mungu, ndo uwalii huo. Sasa alwalayatu manake ni uwalii, kuingia kwenye kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Sasa hapa tukiambiwa tumtafute walii kati ya hawa wawili atakuwa nani? Huyu wa pili. Umenifahamu? Aliodharauliwa akajikaza na alafu baadaye akasukuma na kusukuma na yakatokea vile vile yalipotokea. Mapenzi ya Mwenyezi. Lakini Mwenyezi Mungu kampenda na yule kumtia adabu ili atubu haraka sana, aone kosa lake. Kwa hivyo wakati mwingine Mungu akikupiga bakora anakufundisha, na bado hujafa, uko hai, ushukuru Mungu, utawahi kurekebisha na kutubu, akusamehe yaliyo tangu. Basi huko ndo kwenye mapenzi ya Mwenyezi Mungu ya haki kabisa. Kawapenda wote wawili, hata yule aliyemtia adabu kampenda, lakini kampenda kwa kumwadabisha. Lakini huyu kampenda zaidi kwa sababu alisimama kidete na akampa ilham kwamba mwambie mwenzako maneno haya. Na hakuna mwanachuoni hata mmoja aliye makini anayesema kuwa huyu wa pili alikuwa nabii.
Qur'an imesema rajulaini, wanaume tu wawili. Sasa yote haya anayosema mpaka yanatokea, bado tu ni mtu wa kawaida huyu. Huyu ni walii wa Mwenyezi Mungu, huyu mtu wa pili. Na alipodharauliwa Mwenyezi Mungu akakasirika. Usije ukamdharau kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Huyu bwana wa kwanza, moja katika kosa alilofanya pamoja na kiburi na kujiona ni kumdharau huyu ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara na hivi na hivi, akamwona si lolote sicho tena, anambishia na kushindana naye. Lakini upande wa pili Mungu akampa ilhamu kipenzi chake, na we mjibu, usimwache, na mueleze hili na hili na hili na hili nitafanya, kakuudhi wewe kipenzi changu, namtia adabu. Kwa hivyo vipenzi wa Mwenyezi Mungu, tutahadhari na wali hana sura. Heshimu watu wote. Waweza kuwa wewe umejiona mkubwa ukamwona mwingine mdogo, kumbe yule mdogo ndo anayependwa na Mwenyezi Mungu kwenye macho yako. Fi ayuni nasi saghirun, lakini fi aini llahi kabirun, katika jicho la Mwenyezi Mungu yule ni mkubwa. Hivyo acha kudharau watu ukafanya kiburi. Hatuwezani mimi na wewe, lakini usidharau watu kwa muonekano wao, eh? Wa khairun, hilo ndio jambo bora zaidi la kuwa kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Thawaban, kwa malipo. Wa khairun uqba, na ni bora zaidi hatma. Uqba, tilka uqba alladhina kafaru, tilka uqba alladhina taqaw wa uqba alkafirina an-nar. Hiyo ndio hatma waliomcha Mungu, na hatma ya makafiri ni moto. Kwa hivyo hatma ndio uqba, eh? Basi wa khairun, hilo la kupendwa na Mwenyezi Mungu ndio bora thawaban, kwa malipo. Wa khairun uqba, na ndio bora hatma, mwisho mzuri, mwisho mwema ni kupendwa na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atakupa ya dunia kwa kadri anavyotaka na atakupa ya akhera kwa kadri unavyostahili. Tumeelewana? Kwa leo tufikie hapa insha Allah Taala, tujiandae na salati isha, na nafikiri wakati umeshaingia, tuweke madundulizo.